Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na Diamond Platnumz. Diamond amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakitumia fursa zao ipasavyo. So ni kwamba Diamond bwana, kwa kawaida ni kwamba akipata nafasi ya kuonana na moja kati ya mastaa wakubwa katika game ya muziki kutokea nchi yoyote ile duniani, basi lazima atumie fursa hiyo ipasavyo. Yani anatumia fursa vilivyo, na hivyo ndivyo ilivyotokea, kama vile tumeona akifanikisha kufanya kolabo na wasanii wengi sana ndani na nje ya Afrika. Ni kwamba kama kuna kipindi alipata deal la kuwa balozi wa Belaire, hapo hapo akapata connection na wasanii wa nje kama vile wakina Omarion pamoja na Rick Ross, na wote tayari ameshafanya nao kazi. So ni kwamba hivi karibuni tu ni kwamba msimu huu hapa wa sikukuu za kuingia mwaka huu hapa 2021, ni kwamba kuna moja kati ya wasanii ambao wamekuja katika moja kati ya klabu maarufu sana hapa Bongo, inaitwa Element. Ni kwamba kuna msanii mmoja mkubwa sana kutokea pande za South Africa, ambapo ukizungumzia katika ukitaja list ya wasanii watano wakali wa South Africa, basi hutoacha kumtaja huyu hapa, anafahamika kwa jina la Casper Nyovest. Huyu anaweza akawa msanii wa pili au watatu kutokea pande za South Africa kufanya kazi na Diamond Platnumz. Wakiwa wa kwanza ni AKA, ambapo walishawahi kufanya kazi, na pia vile vile wasanii wengine ni kama kundi ile hapa linafahamika kwa jina la Mafikizolo, ambao tayari wameshafanya kazi na Diamond Platnumz, bila kusahau akina Maphorisa na wengine wengi, lakini hajawahi kufanya kazi na huyu jamaa anafahamika kwa jina la Casper Nyovest. Ni kwamba Casper Nyovest bwana ni hitmaker wa nyimbo kama vile Shebeleza, Mama Made It, bila kusahau ngoma nyingine kibao ambazo zimefanya vizuri sana kwa upande huu hapa wa Afrika na duniani kwa ujumla. So Casper bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wana heshima kubwa sana pande zile za South Africa, kwa sababu kuna ngoma hata hivi imetoka hivi karibuni tu inaitwa Tito Mboweni. Ni bonge moja la ngoma ambapo watu ukienda kwenye sehemu nyingi sana za starehe lazima watapiga hiyo ngoma. Na sasa hivi kuna miondoko fulani hivi watu wamekuwa wakicheza, ni kwamba South sasa hivi ni kama vile imerudi tena katika ramani, yani tunaweza kusema hivyo kwa sababu kuna huu muziki unakwenda kwa era. Kuna zile era ambayo inakuwaga kuna kipindi watu wanafagilia zaidi ngoma za Nigeria, Ghana, na pia vile vile kuna kipindi watu wanafagilia ngoma za South Africa. So hiyo era ilishapitaga, lakini sasa hivi ni kama vile imerudi na tumeona wasanii wengi sana sasa hivi wakipiga ngoma miondoko ya Kisouth. Ukiachana Madi ambaye muda wote huwaga anapigaga ngoma za namna hiyo, lakini tumeona mpaka Mario na yeye sasa hivi pia ameenda South kushoot ngoma, bila kusahau RJ the DJ naye pia amefanya kazi na Sho Madjozi, pia vile vile Darasa naye pia amefanya hivyo hivyo, na tumeona hata hivyo juzi tu hapa wakina Diamond pamoja na Rayvanny, Rayvanny featuring Diamond Platnumz, ngoma inafahamika kwa jina la Woza. Ni kwamba ile ngoma ukisikiliza vizuri utajua kabisa kwamba mule ndani kuna midundo ya South Africa. So Diamond amepata nafasi nzuri sana kufanya kazi na South Africa huyu hapa Casper Nyovest, na bila shaka ngoma itakuwa ni kali kwa sababu hawajawahi kufanya kazi, lakini walishawahi kufanyaga kama vile mashup. Kuna kipindi kile cha Coke Studio, ni kwamba Diamond pamoja na Casper Nyovest walishawahi kufanyaga mashup na ngoma kiukweli ilikwenda sana, watu wanaipenda sana ile ngoma. Ni kwamba kuna sehemu walikuwa anaimba Diamond kwamba moyo wangu unaenda taratarara, vitu kama hivyo. Ni kuna ngoma fulani hivyo walifanyaga kule Coke Studio. Ni ngoma ilikuwa ni nzuri sana na ilipiga views wengi sana hata YouTube, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa streamed sana katika website ya Coke Studio. So ni kwamba hii hapa inaweza ikatengenezwa bonge moja la major hit kutoka kwake Casper Nyovest na Diamond Platnumz, kwa sababu tumewaona kuna video pia vile vile imesambaa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, hata ukipita Instagram ni kwamba utakutana na video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko studio, ile ile studio yake ambayo tulimuona pia akiwa na Koffi Olomide, na wakatengeneza benga la ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Wa. Ndio studio hiyo hiyo ambayo tumemuona tena Casper Nyovest akiwa yuko na Diamond Platnumz kama ulivyoona hapo mwanzoni. Kwa hiyo hapo ndipo pale walikuwa wakifanya ile studio session. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wako excited, wanasubiria ngoma hiyo mpya kabisa kutokea kwake Diamond Platnumz na Casper Nyovest, ikiwa ni mwaka 2021. Tunaweza kusema kwamba Diamond amemaliza vizuri mwaka uliopita, yani mwaka 2020. Diamond amemaliza vizuri kwa kuvunja rekodi kibao na kupata mafanikio makubwa sana kupitia ngoma yake ya Wa na Koffi Olomide.
So kwa mwaka huu hapa 2021 anaweza kafungua na featuring au anaweza kafungua na collab hiyo hapo kati yake yeye pamoja na Casper Nyovest. So comment baada ya video hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana, ambapo huyu hapa anaitwa rafiki wa Diamond Platnumz ameandika kwamba Makonde yeye selfie kazi yake ni kuomba selfie tu. Hapa anazungumzia issue nzima ya Harmonize alivyoenda Ghana kule, alionekana akiwa anapiga akijishuti video na wasanii tofauti tofauti, wakina Sarkodie, wakina Wizkid pamoja na Burna Boy. Huyu hapa anaitwa V Memes ameandika kwamba Diamond siku hizi bwana anaweza aingie atoe nyimbo verse moja yenye kelele na beat akamaliza. Huyu hapa anasema Nancy, yeye amesema kwamba hii ni remix ya Cassper, wimbo unaitwa Nokotula. Kuna wimbo fulani hivyo Kisouth ambao wamefanya Casper Nyovest. Inasemekana kwamba remix ya Nokotula, wimbo wa Cassper ndio anatengeneza sasa hivi studio pale Wasafi, kwa sababu tuliona pia katika wimbo ambao wa tuliona pia vile vile kuna maneno yalirudiwa ambao ngoma tulishawahi kusikia kutoka kwake Koffi Olomide hapo zamani. So kwa hiyo watu wakimuona Diamond yuko studio wanahisi kama vile anatengeneza tena remix nyingine. Yigi 1909 ameandika kwamba maskini mjomba Mchumali kolabo anazifuata, sisi Simba wetu kolabo zinamfuata yeye. Yani akiwa anamaanisha kwamba Harmonize yeye kolabo na Sarkodie ni kwamba alienda mpaka Ghana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala hilo linafanikiwa, lakini kwa Simba ni kwamba Casper Nyovest ametoka South Africa amekuja Bongo kwa ajili ya kufanya kazi na Diamond. So ni kama vile huyu hapa ni shabiki wa Diamond anajitamba kwa namna hiyo hapo. Msanii mtu mwingine huyu hapa anaitwa Daddy Public Junior ameandika kwamba Mondi sijui ana nini, kaja Wizkid kaja Rema, wote hao hata ngoma hazijatoka, sasa mpaka lini? Watu wamekuwa wakiuliza kwamba wamemwona Diamond Platnumz amefanya kazi na watu wengi sana. Pia Wizkid alivyokuja alionekana akiwa na rekodi na Diamond, na pia vile vile alivyokuja Rema the same thing applies, ni kwamba tulimuona tena Rema akiwa na rekodi na Diamond, lakini ngoma hizo hazijatoka mpaka leo. Lakini all in all ni kwamba kuna low key news, kuna habari ambazo ziko chini ya carpet, inasemekana kwamba Diamond yuko mbioni kutoa album mpya. Kwa hiyo ukiona kama hivi kuna harakati kama hizi ujue kabisa kwamba ni maandalizi ya albamu hiyo mpya kabisa. Itakuwa ni album ya tatu. Albamu ya kwanza kumbuka ilitoka zamani sana, kipindi hata Diamond hajashine kihivyo, ilikuwa inakwenda kwa jina la Nenda Kamwambie, na albamu ya pili ni A Boy From Tandale, kipindi tayari Diamond Platnumz ana mafanikio makubwa, na albamu ya tatu ndo hii hapa iko mbioni kutolewa, na ndio maana tunaona hata wimbo wa Latifa au Tiffah Dangote pamoja na babake Diamond Platnumz bado haujatoka mpaka leo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja kati ya ngoma ambazo zipo katika album ya Diamond inayokuja. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ameonekana Cassper akiwa studio na Diamond, kwa hiyo anaandaa ngoma mpya. Na pia ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.